Mtazamaji, mimi ni King Nyorobi. Kwa siku hii ya leo imekuwa vema sana. Nimekutana tena na Dr. Muchunguzi ambapo kwa siku hii ya leo tunagusia hasa michezo, na kama ambavyo umemuona yeye mwenyewe amevaa uzi mzuri kabisa wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na akiwa ameonekana katika mfumo huo wa kimichezo. Dr. Muchunguzi, habari ya kwako?
Ni nzuri, kwema kabisa.
Kwema. Ndio.
Ndio,
Leo bwana natamani tugusie kuhusu kombe la dunia ambalo limeanza na timu zilizofungua ni timu ya Afrika ya Kusini pamoja na Mexico ambao ni wenyeji wa kombe la dunia.
ndio, ndio,
Tumeiona timu imecheza vizuri, lakini South Africa wakawa wamefungwa na timu ya uanzilishi wameanza na kufungwa.
ndio.
Bahati mbaya pia kuna mchezaji pale kapigwa kadi nyekundu akawa ametoka. Lakini kuna vitu ambavyo wakati mechi ile ikiendelea vilikuwa vinaonekana kufanyika hasa kwa mashabiki ambao ni Waafrika.
Ndio, sawa sawa,
Muonekano wao hasa walikuwa wameonekana mashabiki wengi wa Afrika hawaishangilii sana Afrika ya Kusini walipokuwa wakicheza, lakini walionekana wakiishangilia sana Mexico.
ni sawa kabisa.
Sasa wewe ni mtaalamu wa masuala ya siasa za kimataifa, lakini pili, wewe ni mtaalamu katika kutambua mambo hasa na namna ya kutatua migogoro. Hili umelionaje wewe kama Dr. Muchunguzi, hususan hasa kwa Waafrika, badala ya kushangilia timu yao ambayo ni ya Kiafrika inatoka Afrika, wakaishangilia Mexico?
Nashukuru sana kwa swali lako, nashukuru sana. Naitwa Dr. Dennis Muchunguzi na kombe la dunia limeanza. Very good, the World Cup is on. Safi kabisa, na nazipongeza timu zote ambazo zinashiriki katika kombe hilo, na nawatakia kila la heri wa Tanzania wote ambao tunaliangalia kombe la dunia, wale walioko Mexico, Canada na Marekani, na wale ambao wako katika nchi mbalimbali duniani, na wale ambao wako ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Linaangaliwa kweli kweli na linaangaliwa kweli kweli kombe la dunia. Kwa sababu kombe la dunia ni kombe la dunia. Sasa kwa mujibu wa swali lako, nashukuru kwa kunitafuta kwamba nizungumzie hii na nichukue nafasi hii kusema kwamba kombe la dunia limeanza kwa Mexico kuichapa South Africa. Mnaita magoli au mabao? Haya, ni magoli au mabao? 2-0.
Wapenda michezo wanaita mabao, wengine magoli.
Mabao. Mimi nasikia kote tu wanasema magoli, wanasema mabao. Ehe, sawa.
Chuma, wamepigwa chuma tatu.
Wengine wanasema chuma mbili. Sasa yote haya ni maneno, lakini kimsingi nipongeze timu zote zilizocheza katika ufunguzi huo. Mexico walicheza vizuri na South Africa walicheza vizuri, na South Africa haikuwa bahati yao ya kushinda. Sasa umeniuliza swali zuri kabisa kwamba South Africa, watu kutoka mataifa ya Afrika wameishangilia zaidi Mexico kuliko kuishangilia zaidi South Africa, kitu ambacho wengi walikitarajia. Niseme kwamba kuzishangilia timu yoyote ile, kutokuishangilia timu yoyote si dhambi, na kuishangilia pia ni utashi wa mtu. Kwa hiyo kuishangilia Mexico ruksa, kuishangilia South Africa ruksa. Lakini wengi walitarajia kwa historia na namna tulivyokuwa, si ndio? Ambavyo tumekuwa tukienda na haya mambo ni kwamba kama Tanzania inacheza na timu yoyote ile, matarajio ni watu kuona Watanzania tukishabikia Tanzania. Ndio huluka na hali ambayo tumekuwa nayo. This is our history, ndio rekodi zilivyo na imekuwa inakwenda hivyo. Utanoti mwandishi wa habari kwamba kadiri, kwa mfano tunaweza tukawa tunacheza Afrika, si ndio? Timu zikawa zinatoka zinatoka zinatoka, mwisho Afrika yote ikatoka. Na mwaka huu naomba isitoke. Ikiisha utaona watu wanaanza kurudi Latin America, wanaanza kushabikia Argentina, Mexico na nini huko. Kuna hali ya namna hiyo, umeshanoti hiyo? Ni vitu vya kawaida. Mpira si burudani, na ni burudani ya aina hiyo, lakini mpira unabeba siasa, mpira unabeba uchumi, Mpira unabeba utamaduni, mpira unabeba biashara, mpira unabeba uhusiano wa kimataifa. Na ndio maana imekupendeza wewe mwandishi wa habari kusema nimtafute Dr. Mchunguzi tuongelee hali iliyojionyesha, nitumie neno ya chuki dhidi ya taifa la South Africa kwenye michezo iliyo ufunguzi wa kombe la dunia pale Mexico. Nitakwenda haraka na nitakueleza yafuatayo. Mosi ni kwamba nini sababu ya chuki? Na ili watazamaji wako na Watanzania waweze kuelewa tunachokiongelea na ni nini kilichotokea kule Mexico, maana wengine labda hawakuona. Basi nitaomba uweke clip chache hapo kwenye screen hapo juu ili tuone na Watanzania waweze kuona, maana wanaweza kusema anaongelea nini, chuki iliyotokea ni nini, ili waone Waafrika wenzetu waliokuweko kule namna ambavyo waliishabikia Mexico na namna walivyoiponda South Africa katika mechi ile. Kwa hiyo tunaangalia hizo clips chache ambazo unaziweka hapo vizuri ili na watazamaji wako, alafu nitaendelea kuzungumza.
Where are you from? We are Nigerians, but we live in England. Nigerian? Yes. All up in Mexico. Yes. Today we're Mexico.
What color is the sky? Ay, mi amor, ay, mi amor. You tell me that it's red, ay, mi amor, ay, mi amor.
South Africa, Uto! South Africa.
Mexico versus South Africa, una support team gani?
What color is the sky? Ay, mi amor, ay, mi amor. You tell me that it's red.
Oh my Lord. Oh. South Africa is finished. And the most annoying part is that almost all the African nations are against these people.
Sasa tumekwisha ona hizo clips. Nadhani tumeona kilichotokea. Tatizo ni nini? Tatizo nilikwisha zungumza na mlini interview nyinyi. Nikaeleza kwamba mataifa ya Afrika yalitumia nguvu zake zote wakati wa siasa za ubaguzi wa rangi kule South Africa kuisaidia South Africa. Jambo ambalo vijana wa Gen Z na millennia kule South Africa leo hawalioni. Tulitumia nguvu zetu nyingi, nilikwisha eleza katika klipu za nyuma. Mimi binafsi nilishiriki kuwahudumia wapigania uhuru wa chama cha African National, wa Pan African Congress of Tanzania PAC, lakini tukishirikiana na chama cha African National Congress na patle baadhi ya watu wa Umkhonto we Sizwe katika kuhakikisha ubaguzi wa rangi unateketea katika taifa la South Africa. Viongozi wetu wakuu kwa kushirikiana na wananchi katika mataifa yetu walifanya kazi kubwa sana ya hilo, wakiongozwa na hayati baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakiongozwa na Kwame Nkrumah wa Ghana, wakiongozwa na Kenneth Kaunda wa Zambia, wakiongozwa na Agostinho Neto wa Angola, wakiongozwa na Seretse Khama wa Botswana na Jomo Kenyatta wa Kenya, Milton Obote wa Uganda na wengine katika mataifa mengine ya Afrika katika kuhakikisha tunatokomeza ubaguzi kule South Africa. Sasa tulijitolea sana, nilikwisha eleza mimi binafsi nilivyoshiriki katika klipu zangu za nyuma, lakini kuna kitu kimoja ambacho sijawahi kukieleza na leo nitaomba mkiniruhusu nikieleze. Mataifa ya Afrika, sitataja taifa lipi, yalitoa pasipoti zao au hati za kusafiria, tunaita passport, na kuwapatia South Africans ili waweze kumove kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Nchi zilitoa passport, nchi za Afrika. Hawa walikuwa kwa mfano wanatoka Zambia, wanakuja wanafanya mikutano Mazimbo, Morogoro au Dar es Salaam. Wanaondoka wanakwenda Libya, wanaondoka wanakwenda nchi nyingine, wanakwenda China, wanakwenda Cuba, wanakwenda Uingereza. Hawana passport ya South Africa. Hawana. Wale tuliokuwa tunawareset au tunawapeleka katika nchi ya pili mbali ya ile waliofikia mwanzo, walikuwa wanasafiri kwa kitu kinaitwa UNHCR travel document, hati ya kusafiria ya Umoja wa Mataifa. Ukifika kule imeisha kazi yake, unatua katika nchi ile. Lakini hawa walikuwa wanatoka Zambia wanakuja Tanzania, wanatoka Tanzania wanakwenda Libya, wanakwenda China, wanakwenda Cuba, wanarudi Dar es Salaam. Walikuwa wanasafiria nini? Hawana passport ya South Africa. Nchi za Afrika Tuliwapatia passport za kwetu, tulitoa nationality yetu, passport ndio nationality, tukawapatia waweze kumove. Na hilo hatuongei record history. Mimi nilikuwa nawapokea airport Dar es Salaam. Kwa hiyo nilikuwa najua huyu ameingia hapa, anakuja kwenye mkutano wa South Africa, passport anayoitumia ni ya nchi gani? Mimi nilikuwa nawapokea airport. Na sisi tulikuwa tunajua Tanzania, tunajua nchi zote kwamba ataingia South Africa, anatokea Zambia, anatokea Libya, anakwenda Mazimbo, passport aliyo nayo ni ya taifa lingine la Afrika. Tunajua sisi ni kugonga muhuri, anakwenda. It was a big top secret. Tulifanya, tulitoa nationality kuwapa watu passport zetu. We gave them our passports. They used our national passports. Kuna kitu kikubwa kama hicho. Acha pesa, acha askari wetu wengi waliopotea South Africa wakipigana huko, vyakula, makazi, malazi. Sasa hiyo inaleta chuki kwa Waafrika kwamba kama tulifanya hivyo, kwa nini leo xenophobia au chuki dhidi ya Waafrika kule South Africa iwe kubwa kiasi kile? Nadhani umenielewa. Ndio hilo linaloleta shida kubwa sana. Lakini la pili ambalo Waafrika wanachukia ni namna tunavyofanya Afrika biashara na South Africa na taifa la South Africa na linavyonufaika na sisi na sisi tunavyonufaika na taifa lile. Nitakupa mifano michache. South Africa amewekeza Kongo zaidi ya hela za Tanzania bilioni 300 kwenda 400 investment. Hapa Tanzania South Africa ana investment za dola 883 milioni dola za Kimarekani, 883 milioni ni total investment ya South Africa hapa Tanzania. Ana biashara zaidi ya 220 South Africa. South Africa ana export bidhaa kwenda Kongo zenye thamani ya dola za Kimarekani 1.2 bilioni dola za Marekani kwa mwaka mmoja anapeleka Kongo. Na ndivyo anavyopeleka katika nchi nyingi. Kwetu ana export vitu vinavyofika thamani ya kati ya dola 400 milioni za Marekani mpaka dola 500 milioni. Lakini sisi tuna export Tanzania kwake zaidi ya dola 2.29 bilioni.
Okay.
Tuna export South Africa, Tanzania. Sasa hizi ni biashara kubwa. Lakini kingine ni kwamba wale vijana wanaoendesha xenophobia kule South Africa hawaelewi ni magari mangapi makubwa yaliyosheheni bidhaa za vyakula na vitu vya textiles na vitu vingine, magari na kadhalika, yanayotoka ndani ya taifa la South Africa kuja katika mataifa yetu. Leo ukipita supermarket zote ndani ya Afrika ikiwemo Tanzania, utakuta bidhaa za South Africa ni kila kitu, maziwa ya unga, pampasi za watoto, utakuta dawa za meno, utakuta vipodozi, utakuta nguo, utakuta waini zote, maepo, mnaita maepo, mtakuta zabibu, mtakuta uyoga. Kitu gani hakipo cha South Africa kwenye maduka na masupermarket yetu? Vyote hivyo tunapovitumia vinakwenda kule South Africa. Vinatoka South Africa, na tunapokula vitu hivyo tunavyotumia ni biashara inakwenda South Africa. Sasa tuna biashara kubwa kati yetu sisi na tuna biashara kubwa na taifa la South Africa. Na kwa hiyo chuki inayokuwepo ya Waafrika ni hiyo kwamba jamani, mnanufaika na sisi, tunanufaika na nyinyi, kwa nini mtutreat namna mnavyotutreat? Ndio hasira kubwa unayoona Waafrika wanayo dhidi ya taifa la South Africa. Sasa hiyo inapotokea namna ile, unajiuliza kwamba taifa hili ni taifa kubwa, si ndio? South Africa is a very big country, it's a very big nation. Na katika michezo South Africa iko juu, ndugu yangu. Wana medali zaidi ya 95 za michezo. Dhahabu peke yake South Africa wana medali 28. South Africa imehosti kombe la AFCON mwaka 96, ikahosti kombe la dunia mwaka 2010, likiwa ni taifa la kwanza pekee katika bara la Afrika kuwa mwenyeji wa kombe la dunia, na wakalimanage vizuri mpaka mwisho. Lakini kuna mchezo unaitwa rugby, mnaofahamu. Imekwisha host rugby mara 5. Kombe hili la mataifa ya Afrika ambalo tuna sisi ni wenyeji mwaka kesho na Kenya na Uganda, South Africa ameshiriki mara 11. Amefuzu mara 11. Kombe la dunia South Africa amefuzu mara 3, mwaka 98, mwaka 2002 na mwaka wa 2026. Anafuzu. Lakini South Africa ana wachezaji wa kulipwa walio nje ya South Africa zaidi ya 100.
Zaidi ya 100 wanacheza mpira wa kulipwa nje ya South Africa. Ligi yetu Tanzania ina timu 16 kama sikosei. Inaweza kuwa zimeongezeka kidogo. Ligi ya South Africa ina timu 32. Mechi zinazopigwa pale.
Ligi kuu
Ligi kuu ya South Africa, ligi kuu ya kwao 32 timu zinazoshiriki. Na za nguvu kweli kweli. Na hapa tunazo 16.
hapa 16.
Na za nguvu kweli kweli. Kwa hiyo kwenye swala la michezo ni taifa lenye heshima kubwa ya michezo na kadhalika. Lakini sasa yamewakuta yaliyowakuta kwa sababu nilizozitaja kwamba yamewakuta yaliyowakuta. Sasa tumalize kwa kusema tunafanyaje. Tanzania, Kenya na Uganda ni wenyeji sisi wa kombe la AFCON, Africa Cup of Nations. Na nashukuru serikali ya Tanzania, namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, nashukuru serikali ya Uganda, namshukuru sana Rais Museveni, nashukuru sana serikali ya Kenya, Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, namshukuru sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Wote wanaendelea kufanya maandalizi mazuri serikali zetu kwa ajili ya kujiandaa kwa kombe la AFCON. Na nazishukuru wizara zetu katika nchi zile zote husika, ikiwemo wizara yetu ya michezo na wizara ya mambo ya nje. Namshukuru sana Waziri Paul Christian Makonda, namshukuru sana Waziri Mahamudu Thabit Kombo, na wanafanya kazi nzuri. Lakini namshukuru pia Waziri Ashatu Kijaji wa utalii na wizara hizo katika nchi nilizozitaja na wenzao walioko Zanzibar wa michezo na wa utalii. Foreign Affairs ni yetu pamoja, Zanzibar wana Foreign Affairs. Tunatumia moja, lakini utalii wanayo na michezo pia wanayo, wanashirikiana na bara vizuri. Na washukuru kwamba maandalizi yanakwenda vizuri kabisa na kombe la mataifa ya Afrika litafanyika kwetu. Swali linakuja.
Nini wasiwasi wako? Maana umeshataja hivyo, maana yake nini wasiwasi wako kuhusiana na AFCON inayokwenda kufanyika hapa Tanzania
Ndio. Yes. Uko sahihi.
na wakati huo huo South Africa pia bila shaka atakuwepo.
Yeah. South Africa sisi tumekwisha qualify. Tanzania, Kenya na Uganda tayari kwa kuwa wenyeji tayari tumesha qualify AFCON. Lakini wao wanaanza kucheza Septemba mpaka Machi. Septemba mwaka wa 2026 mpaka Machi 27 kupata wale washindi watakaoshiriki. Na South Africa ana nafasi kubwa ya kuweza kushiriki AFCON. Ni mchezaji mzuri na umemwona ameweza kupata nafasi kubwa ya kushiriki kombe la nini? La dunia.
La dunia.
Wasiwasi wangu ni nini? Wasiwasi wangu ni kwamba moja, kabla ya kueleza wasiwasi, ni kwamba nadhani ni muhimu kwetu kama taifa na kwa Watanzania wenzangu tuache kuishindilia South Africa kwenye mitandao ya kijamii. Tukumbuke kwamba sisi ni wenyeji wa AFCON 2027. Sasa nimeona Watanzania wenzangu nao pia wanaishindilia South Africa. South Africa wamekwisha likoroga, nafahamu kwa xenophobia. Sasa mtu anapolikoroga unachofanya unarudi kwenye Injili zote za Mathayo, za Luka, za Yohana na Marko na kukwenda na Bwana Yesu tu aliyesema, na hii kauli aliitumia Samia Suluhu Hassan alipozindua bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baba uwasamehe hawajui walitendalo. Watanzania naomba tubebe hiyo kabla hata sijaeleza wasiwasi wangu kwamba kwanza tuwasamehe South Africa kabisa, tuwaonee huruma. Wamelikoroga sasa, kwa kuwa wamelikoroga tusiendelee kuwashindilia. Na niwaombe wa Tanzania, kama Mtanzania mwenzenu, kama mpenda michezo, mimi napenda sana michezo, na kama mtu wa maridhiano na utatuzi wa migogoro na kadhalika, niwaombe wa Tanzania kwamba wana comment nimeona kwenye mitandao ya kijamii, halafu mtu ana comment anaishindilia South Africa, anaweka na kabendera ka nchi yetu pale kuonyesha kwamba mshindiliaje kweli ni Mtanzania. Sasa wewe na Kenya hivyo hivyo, ni waombe wa Kenya na Waganda. Hebu sasa sisi ndio wenyeji wa AFCON. Halafu tena tuanze kumshindilia South Africa? Hapana. Na ni waombe wa Afrika walioko Mexico, Canada na Marekani ambako kombe linachezwa na katika nchi zao, ni waombe sana wawasamee South Africa. Nafikiri mwandishi wa habari, najua kwenye mitandao ya kijamii watu watanipinga, Wataniambia dokta, tunakuheshimu lakini wacha tuwafundishe adabu. Sasa wafundishe adabu gani? Wameshapata adabu jamani. Mumeona walivyoshambuliwa kwenye ufunguzi wa kombe lile na kadhalika. Na mtu mmoja akanipigia simu kutoka taifa la nje, sitalitaja ni lipi, akasema unaona, wakati yule mtu aliyebeba bendera ya South Africa, huyu tuliyemwona hapo, alipoanguka na bendera. Salianguka mtu na bendera na wakapata red card mbili, na haijawahi kutokea katika kombe la dunia toka limeanza mwaka 1930 kwa ufunguzi wa mechi ya kwanza timu kupewa kadi mbili nyekundu. Timu moja haijawahi kutokea. South Africa ndiye amekuwa wa kwanza kupigwa kadi nyekundu. Yule mtu kanipigia simu kutoka taifa la Afrika moja, akasema dokta, nafikiri akina Nyerere walikokaa na mzee Karume na mzee Mandela na Kenneth Kaunda huko, maana wametangulia mbele ya haki, na mzee Jomo Kenyatta na mzee Milton Obote na Sekou Toure wa Guinea na Kwame Nkrumah wa Ghana na Sir Seretse Khama wa Botswana. Anasema hawa watu, hakumtaja Seretse Khama, alisema sijui na nani, alitaja wale akina Nkrumah, wale watu ambao wametangulia mbele ya haki. Alinitajia watu kama Nkrumah, akamtaja Nyerere, akamtaja Kaunda, akamtaja nani, Samora Machel, akamtaja mzee Mugabe, akamtaja Nelson Mandela. Akasema nafikiri huko walikuwa wamechukia, haiwezekani mpigwe kadi mbili toka historia ya kombe la dunia nyekundu, halafu na bendera yenu idondoke na mtu pale wakati anazunguka nayo uwanjani. Akasema kwa kweli mizimu, alitumia neno hilo, akasema mababu ancestors wamekasirika. Nikamwambia bwana, mimi namwamini Bwana wetu Yesu Kristo na Mama Bikira Maria na Roho Mtakatifu. Sasa ancestors, akasema wewe ancestors bwana wapo, kwani Nyerere anafurahi alikokaa na Mandela na Kaunda. Yule bwana na vituko bwana na Nkrumah kuona kwamba Waafrika wananyanyaswa kule South Africa, akasema ndio wametuma ancestral spirit zao zikaenda kuangusha bendera na kutoa kadi nyekundu mbili. Nikamwambia, nilichomjibu nikamwambia hapana, Bwana Yesu amesema Baba uwasamee hawajui walitendalo. Nikasema tuendelee kuwasamee South Africa. Nimeeleza hilo kwamba nawaomba kwa heshima kubwa na taadhima kubwa wa Tanzania, sisi ni wenyeji wa AFCON, na hata tungekuwa sio wenyeji, tuchukue nafasi hii basi kuwasamehe nani hawa tuwasamehe South Africa.
South Africa.
Tuendelee kuwasamehe South Africa, naomba kabisa hilo ndio kwa heshima kubwa wa Tanzania. Na hata unapo comment Instagram usiweke kabendera ketu kwamba wewe ndio umemshindilia South Africa wakati mwakani unaenda kuwa mwenyeji wake kwenye kombe la AFCON. Kwa kweli haitakuwa nzuri sana. Tuwasamehe, wamefanya makosa. Hilo la kwanza hilo. Kwa hiyo wasiwasi wangu ni huo kwamba South Africa watakapokuja kwetu, je, tutakuwa tumefanya hatua zipi za kuhakikisha wanapokelewa vizuri, hawatazomewa kwenye viwanja vyetu, hakuna atakayedhurika, hawatazomewa mitaani, kwa sababu kombe la AFCON litaleta mashabiki wengi kutoka South Africa, kwa mabasi, kwa ndege, kwa nini. Wakienda Kariakoo, wakienda Mlimani City, wakipita Manzese, wakienda Mbagala, kule Arusha, wakienda Unga Limited, watakapokuwa wako Zanzibar, wakiwa pale Nairobi, wanakwenda Eastleigh, wanakwenda River Road, wanakwenda South B, wanakwenda Onyonka Estate, wanakwenda Bulubulu kula nyama choma, wanakwenda Kangemi, watakapokuwa Kampala pale wanakwenda Wandegeya kula ruhompo.
Na hapa ni karibu.
Ruhompo ni ndizi zinachanganywa na samaki, unaweka kitunguu na nyanya, unapika na maganda ya ndizi, ile inaitwa ruhompo. Tradition ya kule Uganda. Hao watu watakapokuwa wanakula ruhompo Wandegeya, wanakula chakula kizuri cha seafood kule Zanzibar beach kule. Unajua tuna beach nyingi Zanzibar. Uroa, Kendwa, Nungwi, Kizimkazi, Makunduchi, Paje, Mirungi, nani, Kiwengwa, Bwejuu, Mangapwani, watakapokuwa wako huko Mkokotoni na kadhalika, wanakula hivyo, wasizomewe. Umenielewa vizuri? Tunachukua hatua zipi za kuhakikisha kwamba wa South Africa hawatazomewa watakapokuja kwenye kombe la Afrika? Kwa hiyo wito wangu ni hivi, natoa wito moja kwa serikali za Afrika zitafute namna ya kwenda kumsaidia Cyril Ramaphosa, rais wa South Africa, ambaye kwenye swala la xenophobia amekwisha feli.
Ndio.
Naomba nirudie ili rekodi ikae vizuri kwamba Dr. Muchunguzi alisema nini. Naomba mataifa ya Afrika yaende yakamsaidie Cyril Ramaphosa, mheshimiwa rais wa South Africa nayempenda sana, ambaye anaendesha uchumi vizuri, anaendesha jamii vizuri, anaendesha siasa vizuri South Africa, anaendesha vizuri uwekezaji. Kumbuka amewekeza, amelaunch program Aprili mwaka huu ya dola 116 milioni Bilioni bilioni za Kimarekani, $116 billion kwa ajili ya uwekezaji ndani na nje ya South Africa, na akitarget mataifa ya Afrika. Huyu ni rais mwenye maono, ni rais mwenye maono, lakini suala la xenophobia limemshinda. I'm sorry to say that. Swala la xenophobia, Cyril Ramaphosa na serikali ya South Africa limewashinda. That one I can bluntly say as an expert in conflict prevention, conflict management and conflict resolution. Nikiwa nimepita katika nchi nyingi nikifanya utafiti wa mambo ya migogoro, mgogoro wa xenophobia umemzidia. Sasa mataifa ya Afrika yasimwache Cyril peke yake, na hili namweleza Mahmoud Thabit Kombo, waziri wa mambo ya nje wa Tanzania. Mahmoud, nachokueleza Thabit Kombo na mawaziri wa mambo ya nje wenzenu, ketini, tunakwenda kwenye AFCON, tunafanya biashara na South Africa. Ketini muone tunamsaidiaje Cyril Ramaphosa, rais wa South Africa na serikali yake, kumaliza swala la xenophobia. Kwa sababu swala la xenophobia South Africa ni psychological. Ramaphosa ametoa envoys, anawaita kama watu wa kwenda katika nchi nyingine kuzungumza, lakini tunatakiwa watu watoke katika nchi zetu Afrika hizi za Afrika, Tanzania, Kenya, Ghana, Rwanda, Burundi, umeelewa mwandishi wa habari? Ndio waende South Africa kuambia jamani, mnanufaika 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 na sisi. Aongee na wanafunzi, waongee na machifu na makwini, viongozi wa dini, CSOs, private sector, waongee na watu wote, bunge la South Africa, waongee nao, waambie tunahitajiana, mnatuhitaji South Africa na sisi tunawahitaji. Hilo Cyril Ramaphosa, mheshimiwa rais wa South Africa, hawezi kulifanya peke yake, limekwisha mshinda. Nasema hivyo kwa sababu watu wamekuwa wakinyang'anywa vitu, tunaona South Africa polisi wako wanawaangalia. Sasa hapo unataka useme nini? Unahitaji dini mbili au kusoma ile nchi? Hata kidogo. Ni kwamba ameshalemewa Ramaphosa. Kwa hiyo nachomuomba kwa heshima na utii mkubwa na taadhima kubwa, Mheshimiwa waziri wetu wa mambo ya nje, Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo na wenzake, Mheshimiwa Paul Christian Makonda wa michezo, Mheshimiwa Palamagamba Aidan John Mwaluko Kabudi, namtaja kwa heshima, profesa nampenda sana.
Kabudi. Aidan.
Wale wa uwekezaji akina Profesa Kitila Mkumbo na yule wa utalii anaitwa Daktari Ashatu Kijaji. Hebu waketi na TFF waangalie tunakwendaje kwenye AFCON kule, na tuone namna ya kuwa tumepoza matatizo ya South Africa kabla ya nini, waandishi wa habari, kabla ya AFCON, ya AFCON tusisubiri na CECAFA, ndio CECAFA na AFCON tuwe tumeweza kupoza haya mambo.
Kabla ya na CECAFA.
Uzomeaji ule tuliouona Mexico na chuki zile hatuhitaji kuziona Kenya, Uganda, Tanzania bara wala Zanzibar wakati wa AFCON. Nadhani niko sahihi.
Uko sawa.
Na kwa hiyo ni ombi hilo nimelileta kwa heshima, nasema na utii mkubwa kwa serikali yangu, na nimelipeleka moja kwa moja kwa mawaziri wetu wa mambo ya nje, Mahmoud Thabit Kombo wa michezo, nayempenda sana, Mheshimiwa Paul Christian Makonda, waziri wetu wa utalii Dr. Ashatu Kijaji, waziri wa uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo, na chifu whip wetu kule bungeni Profesa Palamagamba Kabudi. Wanaweza kuongeza na watu wengine na watu wa TFF. Tutafute majawabu ya namna ya kulimaliza hili ili kwa kumalizia, South Africa wanapokuja kwetu waje tukae nao vizuri, au sio? Tucheze michezo vizuri, watembee wakiwa free, wazunguke Arusha, wazunguke Dar es Salaam, wazunguke Zanzibar, Kampala, sijui na viwanja vingine kule Uganda vitakavyokuwa vimeandaliwa, sijui ni Mbarara ni wapi, na Kenya sijajua wameandaa viwanja wapi na wapi, nilikuwa sijafuatilia, na ila najua Nairobi definitely, huenda wakaandaa Mombasa na sehemu nyingine. Wale wote wajione wako nyumbani. Hilo inabidi tuliandae kuanzia sasa. Na tukifanya hivyo AFCON itakwenda vizuri.
Sawa sawa.
Otherwise niseme kwamba naishukuru serikali yetu ya Tanzania na TFF na wizara, Mheshimiwa Makonda na Mfagilia wanaenda vizuri katika kuandaa AFCON, na Watanzania niendelee kuwaomba tukae mkao wa kuipokea AFCON na Africa Cup of Nations itakuwa nzuri sana. Ni wenyeji, tutakuwa wenyeji sisi, na amini tutakaa kwa nidhamu kubwa, upendo mkubwa, na tutaonyesha hospitality yetu kubwa kama wananchi wa Tanzania katika AFCON. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo nafikiri tumeliona kwenye World Cup Mexico.
Ambapo South Africa Waafrika wameichukia, lakini nimechukua nafasi hii kuwaomba Waafrika wasiichukie South Africa, na nimetumia mistari ndani ya Biblia takatifu nikasema, Baba uwasamehe hawajui walitendalo. Kwa sababu Petro alimuuliza Yesu, na ndugu yangu akinikosea nimsamehe mara 7? Akamwambia hapana Petro, 7 mara 70. Kwa hiyo niwaombe Kongo, Ghana, nimewaona kule nada wote kabisa, Burkina Faso, Nigeria, Angola, niwaombe sana Botswana, ndugu zangu, niwaombe sana Kenya, Uganda, Sudani, Egypt, Libya, Morocco. Maana nimeona kote kule. Nimeona, yani ukiacha wale walioko Mexico, mimi si nilikuwa nafuatilia watu wanavyoangalia ile kwenye nchi nyingine, unaona wote wanamshindilia South Africa. Sasa nikaona mpaka na Waswahili wetu wa Tanzania na wenyewe wakamshindilia South, nikasema hapana, twende tumsamee South Africa. Kwa hiyo kwa ujumla ya kwangu ni hayo, na niwatakie weekend njema, na niwatakie juma jema linaloanza, na niwatakie kazi njema, na kama una swali lingine moja fupi nitalijibu, na ni kama hakuna basi nitakuwa namalizia hapo kwa kuwatakia kila laheri wachezaji kombe la dunia, kila walioko kule. Tutaliangalia mpaka litakapofika mwisho, liwe laheri, liwe zuri, limeanza vizuri kabisa, na amini kwamba pia litaisha vizuri. Sisi ambao tutakuwa wenyeji wa AFCON mwaka kesho tunajifunza, tutaendelea kujifunza kutoka Canada, Marekani, Canada na Mexico, na kuona wanavyo manage uwenyeji wa kombe la dunia, na wanasema you borrow a leaf kutoka kule tuilete Kenya, Uganda, Tanzania, kwa maana ya Tanganyika, Tanzania bara na wapi na Zanzibar, then tuweze kuliendesha vizuri kombe la mataifa ya Afrika na CECAFA kama ulivyosema. Otherwise ya kwangu ni hayo, niwatakie kila la heri na washukuru. Naitwa Dr. Dennis Muchunguzi na nambari zangu za simu ya kiganjani ni 0717 777 222, 0717 777 222, na najua mtazi display mnaporusha matangazo haya kwa watazamaji wenu. Otherwise imekuwa ni siku nzuri kuongelea hii, na amini tutaendelea vizuri, na napongeza timu zote ambazo zinaendelea kucheza ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna timu nzuri tu zote tu. Mimi usiniulize ni timu gani kwa sababu naweza kuchafua hali ya hewa, lakini naamini kwamba timu zetu zinacheza zote vizuri, na mimi ni mshabiki mkubwa sana wa mpira sana, viwanjani humo waga nimo kimya kimya tu, wakati mwingine mpaka kamera zinanimulikaga mimi na nafanya hivi, lakini nakuwa nimo ndani ya viwanja mara nyingi katika mechi mpaka Arusha na kuwepo wapi, Mwanza wapi, lakini nakaaga hivi, huwezi kunitambua, tia miwani yangu na kila kitu, lakini napenda sana michezo na naamini tutakwenda vizuri katika michezo. Basi nawatakia jioni, siku njema na Mungu awasimamie. Mnafanya kazi nzuri waandishi wa habari, naendelea kuwafagilia na muendelee kutuhabarisha tunavyokwenda kwenye kombe la dunia, kombe la Afrika, CECAFA na katika mambo mengine ya maendeleo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi na kiutamaduni ndani ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana, nawatakia kazi njema, asanteni sana.